Kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli, wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende kukuta. Hatuwezi sisi kama taifa huru tukakubali corona itawale. Mungu wetu atatawala, lakini corona haitatawala. Kumekuwa na magonjwa mengi. Kuna magonjwa kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza. Tukiufanya uchumi wetu ukalala, hata mishahara hatutalipa, hata sadaka zitakosa. Nasema uongo baba? Leo pasingekuwa na misa hapa, sadaka ingepatikana? Hamna. Kwa hiyo toleo la 10 kwa Bwana wetu Mungu tusingetoa. Kwa hiyo maisha lazima yaende. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu hata kwamba huyu ana corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walivyoenda kumpima wakakuta hana corona. Ndipo wakamhamisha, wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivyo ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria corona, corona, corona. Wapo wauguzi na madaktari walikuwa wanafanya Muhimbili na kadhalika. Kwenye siku za mwanzo walikutana na wagonjwa kuwahudumia, wakaenda wakafungiwa.
Kwamba lazima wakae siku 14. Walikuwa madaktari 60 pamoja na manesi. Sasa ukishakuwa daktari, ni kwa namna gani utaacha kukutana na mgonjwa wa corona? Nilipozipata habari nikawaambia wafungulie, kwa sababu kukutana na wagonjwa wa corona ndio wajibu wao. Wanaendelea na kutoa huduma. Kwa hiyo katika mipango hii ya kupambana na ugonjwa wa corona kuna mambo mengi yameingizwa ya ovyo humu ndani. Wako watu wamekuwa wakifariki, amefariki kwa ugonjwa mwingine, kwanza wanang'ang'ania kumpima. Wewe ameshafariki, unampima ufanye nini? Nguvu za kupima wanazo, lakini za kumhudumia mpaka afariki hawana. Na akipimwa kila kitu kinaandikwa corona, na wanamzuia asiende kuzikwa na ndugu zake. Sasa kama umempima, unaogopaje kumruhusu ndugu zake waende wakamzike mahali walipo? Ni mbinu za ajabu za ovyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari, kwa sababu najua watanisikia, na Wizara ya Afya, mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote, hata kama ni kwa corona, lazima afikishwe na aheshimiwe kwa maziko ya kawaida kutokana na heshima ya binadamu. Corona sio Ebola. Corona sio Ebola. Mbona wa ukimwi hatuwatengi? Nao tuwatupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona, mtoto wa kuzaa mimi, amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi, amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi? Wewe watoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu, hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania, mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokutengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na rais wa Uganda, tulikuwa na upungufu sisi wa sukari karibu tani 40,000 kwa sababu ya mvua zilizonyesha, mashamba ya miwa ya viwanda vyetu Yakawa yamezama kwenye maji, kwa hiyo yasingeweza kutengeneza sukari. Lakini uzalishaji wa sukari Uganda ukawa mzuri. Nimezungumza na mzee wetu Mzee Museveni, akasema wala usihangaike, tutakuuzia tani 26,000. Ameshatuuzia na tani zimeshaanza kuja hapa. Kwa hiyo wala hakuna upungufu wa sukari. Lakini wanaoficha ni wanafiki, watu wabaya, wanaficha sukari haipo. Sukari ipo. Sasa mipaka tungekuwa tumeifunga, tungepata hiyo sukari kutoka Uganda. Imekuja kwa meli kutoka Jinja, na rais akatuweka watu pale akaescort mpaka Mwanza, imeanza kuingia. Lakini nyingine iliingia kupitia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani 10,000. Ni kwa sababu biashara lazima iende. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, magonjwa yamekuwepo,